Kwingineko, mtazamaji, kampuni za usambazaji maji katika kaunti ya Kiambu zimetakiwa kushirikiana na wenyeji pamoja na viongozi wa mitaa mbalimbali ili kuhakikisha wakazi wote wanapokea maji safi majumbani mwao kutokana na mradi wa kuunganisha makazi na mabomba ya maji. Akizungumza katika hafla ya kupatiana mabomba ya usambazaji maji mitaani huko eneo la Kiambu, Gavana Kimani Wamatangi amenakili kwamba kutakuwa na mabadiliko katika utendakazi wa usambazaji maji katika kaunti hiyo. Mabomba ya kusambaza maji ya urefu wa kilomita 100 yamepeanwa kwa kampuni za usambazaji maji za Kiambu ili kufikia wakazi wa kaunti hiyo pamoja na tenki za kuhifadhia maji kwa wenyeji. Hatua hiyo inatumiwa kuhakikisha kila nyumba kaunti hiyo inapokea maji safi.
Kuna boreholes ambazo zilichimbwa na hazipatiani maji, zitaenda kuweka maji watu wapate nyumba, wapate maji manyumbani kwao, na zile pipes ambazo zimeharibika wataenda kureplace, zingine ziliharibiwa na barabara zitaenda kureplace hizo pipes zote, na watu wataweza kupata maji, na tutaweza kutumia zile boreholes ambazo zilichimbwa na ziliachiliwa zianze kufanya kazi, zianze kutumikia wananchi.
Tumetayarisha mifereji ya zaidi ya kilomita 100, 100 kilometer of clean piped water for this one year, huu mwaka moja. Kusudio langu, mpango wangu ni kwamba kwenye mwaka mmoja tunaenda wa 2024, tukimaliza tutakuwa tumeshachapa zaidi ya 300 kilometers ya maji, piping ya maji safi. Na tumeambia viongozi wetu haswa ma MCAs wetu ya kwamba waje tuungane kila kama kuna jambo kule ambapo mifereji ilitoboka, ingine iliraruliwa wakati barabara zinatengenezwa, ingine ilioza ni ya zamani, wanalete. Na hiyo ndio jambo moja ambalo limekuwa linatatiza kampuni zetu za maji. Wengine mkiwapata watawaeleza ya kwamba.
Nchini.